Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Diamond pamoja na Koffi Olomide bwana wameamua kuingia location.
Ya, wameingia, tumewaona wameshaingia, manake ngoma yao imeanza, hawataki kuchelewa kuipika moja kwa moja na video, kwa wameingia location bana.
Mavazi yao ndugu yangu haya yameshangaza dunia bwana.
Okay, wengi wanashtushwa na mavazi.
Ukiangalia ili vazi la Koffi Olomide ili tunaweza kuita nini hili ndugu yangu?
Ah, sijaelewa.
Angalia shati mwanangu liko.
Sijaelewa, si ni gauni, si ni nini.
Cheki suruali.
Lakini ni nguo fulani hivi ambazo ni za kipapaa, yani watu watajiri. Unajua mavazi ya mara nyingi sana naona watu wa Nigeria ndo huwa wanavaa manguo ya hivyo. Pia na Wakongo wanavaa nguo za hivyo.
Kumbe haya ni mavazi mahususi kwa ajili ya matajiri.
Yaani mtu wenye pesa zile, unajua vile suruali si nguo za kubanabana, huwa hawataki, wanataka kuvaa nguo ambazo zinaachia.
Hewa.
Unajikuta sasa, unakuta mtu ameshavaa kanzu sana. Sasa kanzu, sema kwa nini kanzu? Inabidi nivae na nguo nyingine ambayo kidogo inanipa uhuru wa kutembea. Vitu kama vile wanavaga mapapaa.
Watu wenye pesa.
Wenye pesa zao.
Kwa ukisikia Papa Musope,
Ndio vitu kama hayo, wanatumia manguo yao, wana kodi zao ngumu ngumu.
papa ya ng'ombe.
Yaani kiasi kwamba wewe ukisema upewe hiyo nguo uvai. Yaani kwanza
Nimesikia nani yule amesema kwamba gauni kama hili hata mimi ninalo, gauni kama ambalo amelivaa Koffi Olomide na mimi ninalo.
alolivaa Koffi Olomide naye analo. Anakwambia hiyo nguo kuna mtu anasema hiyo nguo kama vile bibi yangu akiwa anaenda kanisani Jumapili. Waga anavaa nguo hivyo afu anatoka.
Aisee, lakini usishangae wabongo kodi kama hizi wakiziona alafu zikauzwa
Wanatamani wanunue.
wanatembea nazo, sio watu na
Sasa nguo hiyo ndugu yangu naivalia wapi? Unajua kuna nguo huenda zinatumia kwenye location sana, na hiyo nguo ambayo kavaa Diamond hiyo si ni kitenge, si ni yani nguo kubwa, si ni ya kitenge hiyo nguo, si ni ya nini? Na alafu mtu avae hilo, unajua sasa
Watu wanasema eti hii fimbo ambayo ameshikilia Diamond eti ni yale ya mapazia.
ila kuweka mapazia inataka kufanana bana, unajua inataka kufanana, lakini hii ni fimbo.
Lakini sio eti
Hii ni fimbo.
pesa kubwa.
Pesa za hatari. Kwa Mondi
Usiniambie kwa ili vazi la Mondi hapa limechukua pesa kubwa sana eti.
huenda inaweza kuwa ni hela nyingi sana. Unajua manguo kama unaweza kukuta hakuwa nayo au amekodi au katengenezewa kwa muda huu, kwa sababu unajua hapa ni ukiangalia hiyo nguo ni moja kwa moja, ni kofia, hicho kitai cha shingoni, suruali na hiyo nguo vinaendana. Kwa maana yake ni kitu ambacho kimetengenezwa.
Kwa kipo.
Kimetengenezwa kwamba sasa nitakiwa uvae hivi kipapa zaidi, uvae hivi hivi. Kwa Mondi ni mtu ambaye anaendana na mtu.
Okay.
Kama msanii amekuja na amevaa staili fulani ya nguo, yeye aweza kavaa vile visuti suti vyake, kwa sababu akiona nefanya naye kazi kavaa nguo za hivi, afu na mimi tena nivae manguo zile suti suti si ni nini jiachie na vimodo vyangu, hapana. Inabidi aendane na mtu jinsi alivyovaa anayefanya naye kazi. Kwa hiyo hapa
Nakumbuka kwenye wimbo wa Inama, Fally Ipupa aliingia na shuka, mbona kuvaa shuka?
Pale yule jamaa si, yani yule jamaa kwanza yule jamaa yani Diamond inavyosemekana kwanza kumpata ilikuwa ni kazi sana, kwa sababu alikuwa busy.
Aliingia na Masai bure.
Alafu jamaa yule, yani yule jamaa ni star. Yani kwa huko Faransa ni hatari sana kwa tamuoni.
Fally Ipupa.
Kwa hiyo kumpata kwa inabidi akubali tu kwamba sasa bana kidogo mimi na baadaye ngoja niingie na shuka kidogo. Sasa tunaweza hata kumwambia si nini sasa tunamaliza mchezo hivi hivi.
Na shuka.
Aliingia na shuka na pale, sio kama ameenda sio kama ameamka, sio anasema hivi hivi mimi nachukua hivi hivi. Ni naye ikabidi, kwa sababu Mondi alikuwa anamtafuta kwa siku nyingi atakama akamilishe ndoto zake, ikabidi amruhusu watoe shooting hivyo hivyo.
Lakini kiukweli hii ngoma inaonekana itakuwa ya moto sana.
Yeah, of course.
Ukiangalia style tofauti tofauti ambazo Mondi pamoja na huyu Koffi wanazicheza mle ndani.
Yeah, hatari sana. Mzee namuona anapiga mdogo mdogo nini, papama,
Style za kipapaa. Unajua kiuno cha mzee kinatakiwa kiende mdogo mdogo.
kilaini. Huyu mzee ni hatari huyo, anacheza mpaka sasa hivi mzee.
Lakini enzi za ujana sasa.
Hujamwona pale Papa Mobimba anashtuka kidogo.
Yaani kustua. Anastua lakini sio yani.
Akijiachia, au mzee ni hatari. Huyu mzee mbona kwenye twanga photo.
Yani enzi za ujana sasa.
Twanga photo cheki ya mwaka juzi, lakini ni moto. Aitwanga photo. Kodi akosekana yo. Kwa ni hatari sana mzee. Mimi ya nakijua, hebu cheka kidogo.
Kuna kitu unachokiongea.
Akosekana yo.
Okay.
Kodinte. Kwa mimi vitu kama vile waga nafuatilia sana mimi, sio napenda sana Kikongo na Kikasai na huko Kilingala. Napenda sana mimi. Lakini jamaa sasa hivi hayupo Kongo, anaishi Ufaransa.
Nishi Ufaransa. Eh?
Bonge la ngoma imesha, manake ngoma imeshapikwa na vionjo tumeshaviona, tumeshavisikia, tunasubiri video.
Na sasa hivi tunaona kabisa hapo location na video ambazo sasa hivi zinaenea sana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha hapo location ndio hizo ambazo tumewekea hapo. Kiukweli tusubirie sasa kwa sababu tayari vurugu tunaziona.
Okay. Ishaanza
Vurugu tunaziona jamani, vurugu tunaziona mitandaoni pamesha kucha. Watu hawa bwana wameshikilia Insta.
kweli
Mimi nilikuwa najiuliza tu kwamba mbona wasanii wengine wa WCB hawapati ma connection kama haya mkubwa mkubwa?
kwa sasa hivi na ya kufanya collab na watu wakubwa. Huenda sometime na pesa inatumika.
Hivi Mbosso ashaga fanya kweli collab na mtu mkubwa
Mbosso alikuwa ni nani yule? Ni nani yule aliotoa naye? Kuna wa Nigeria, kuna mshikaji mmoja hivi, si nani?
mwingine?
Mwingine kuna yule mdada, si ni wa nchi gani? Ushasahau. Ni ila ni sio wakubwa sana, hawana majina kiasi yani cha kusema kama huyu hapa ni mkubwa sana, hapana. Ni watu wana majina sawa, labda huyo wa Nigeria ndio
Hivi aga ni issue ya management eh?
nahisi ni na pesa, kwa sababu kwa mfano kama collab ya kwanza Diamond kukutanishwa na Davido alitumia hela nyingi sana, yani kumshikaji kwanza kumpata, yani kuweza kuongea nayo na kutoa pesa nini, kwa hiyo tumia pesa nyingi.
David.
Unajikuta wengine wanatamani kufanya vitu kama vile, lakini hana pesa ya kuweza kumlipa yule anayefanya naye collab.
Sasa si management inalipa.
So management si
Fidie mbele kasfati.
sasa huenda ni hivyo, lakini hatujui utaratibu kwa kweli. Yani mimi sijui utaratibu ambao unavyokuwa. Je, si ni msanii mwenyewe au management inatoa naye msanii inakuaje? Hatujui, lakini huenda ni wasanii wenyewe. Sasa kwa mfano tukichukulia Mbosso atoe ngoma na Koffi, maazi ya Mbosso yanavyoendaenda yale, alafu na Koffi hiyo ngoma Papa yani au mapapa mobimba sasa na huenda anaweza kabadilika na yeye, lakini huyu jamaa ndo huwa namuona sana ni mtu ambaye Diamond ni mtu ambaye anabadilika, yani ukimweka sehemu fulani anafiti.
Rumba. Azoeleki.
Ukimweka kwenye mambo ya hip hop kama ile ngoma alikuwa na remix ile fresh remix na FDQ, alibadilika na kaimba hip hop, umeona, akabadilika kabisa. Yani maana yake akienda kwenye taarabu, tulimuona ngoma ile na Khadija Kopa, alibadilika akaimba taarabu. Ni mtu ambaye kila sehemu kimweka Mondi anafiti, yani yeye kila kona anafiti. Hapa kashapiga, tumeshaona kapiga Mayope, kapiga Inama, mahazi ya kule ya Kongo, lakini tena karudi sasa hivi kapiga hii hapa remix. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye kila sehemu anafiti. Kuna wasanii wengine ambao wanakuwa wenyewe wako pale pale, yani habadiliki.
Abadilike.
Yani mwondoko wake ni ule ule, yani toka ameanza muziki tunamfahamu, yani style yake ni aina moja. Sasa hiyo unajikuta kufanya hata makolabo na watu unakuwa sasa utaimbaje na huyu jamaa? Huyu utaimbaje?
Anaingia na sauti yako.
Utaimbaje sana huyu jamaa? Huyu jamaa anaimbaga hivi ili ngoma inoge vizuri.
Kwa kumbe unatakiwa ubadilike kutokana na msanii.
Na msanii, yani hapo kidogo unaweza ukaonyesha kama kweli
Lakini huyo jamaa anataka kuyakamata marumba haya.
sana si Nigeria nani huku hivi anahisi Kongo anataka wale wakubwa wote awapige awaweke karibu, alafu ili apate soko la watu ambao mataifa ambao wanaongea Kifaransa apate mashow.
Ufaransa huko. Kutoka Kongo, Ufaransa huko,
Kwa sababu unajua kuna nchi nyingi sana ambazo wanaongea Kifaransa huko Guinea Bissau huko sima wapi wapi huko anakwenda kupiga mashow.
Rwanda. Hivi anapoongea Kifaransa pengine ni wapi? Burundi, Rwanda?
Burundi wanaongea Kifaransa na kitu na Rwanda kitu kama vile, kama sijakosea.
Burundi eh? Burundi sana sana mimi ndo najua.
Kwa sababu unajua zile, yani kwa mfano hata watu wa Kigoma kule, hata shule za kule Kigoma zote asilimia kubwa zinafundishaga Kifaransa kwa sababu zinafundisha Kifaransa kwa sababu kule wengi Kifaransa sana ya kinatumika, na kwa hiyo inatakiwa kitumike, hata kama ukipata mchongo kule kule unaweza kaenda kufanya kazi mpakani kule, umeona.
Na Kifaransa zinafundisha. Wako karibu karibu.
Kwa ndio hivyo Mondi anataka teke soko la Ufaransa, nchi nyingi ambazo zinaongea Kifaransa, ili aendelee kutanua wigo na kuweka matawi mengi zaidi.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.